Hapa sasa nimeanza kung'oa kwa hii nyumba, kwa hii boma, na nimeng'oa tayari.
Ya watu,
Angalia hii konokono, angalia hii damu ya nyoka, damu ya nyoka kwa hiyo chupa, damu ya nyoka kwa hiyo chupa, damu ya nyoka kwa hiyo chupa.
kwa maisha ya watu. Unaweza teseka ukashindwa. Hii ni damu
Unaona hizo ni manywele nywele, unaona hizo ni manywele nywele, eh?
inatoa harufu mbaya.
Angalia hapo juu,
Hii ni damu hii, unaona damu hiyo, ni damu inatoa harufu mbaya hiyo.
angalia, sijui ni konokono, sijui ni nini. Kuna makucha hapo, kuna madawa ya mazingaumbwe hapo, kuna maragwe mpaka zimeokotwa, mahindi, vitu viko hapo, takataka za wachawi hapo.
Sawa. Sasa hii ni madawa,
Hiyo ni kazi yangu nang'oa, hiyo ni kazi yangu nang'oa.
hii ni uchawi. Sasa hii
Nitakuombea. Roho wa Mungu akiniambia kwamba ning'oe, nitang'oa.
ngoja nifungue ni
Roho wa Mungu akiniambia kwamba nikuwekelee tu mikono upone, nitakuwekelea. Roho wa Mungu akiniambia kwamba nikutakase, nitakutakasa.
uone hii ni uchawi iko hapo kwako.
Roho wa Mungu akisema chochote kwa maisha yako, kwa anga yako na kwa maisha yako, nitakwambia, nitakwambia mtu wa Mungu.
Sasa umeona hii
Nitafute, piga namba yangu ya simu ndio hiyo hapo. Nitasambaratisha uchawi wote ambao unatesa nyumba yenu.
mulika vizuri
Kuna mtu kwenu amefura, tumbo lake linajaa, linajaa, aidha ni mwanaume.
hii mnaitanga je kwa huku kwenu? Kono
Njoo piga simu hapo, nitang'oa hiyo uchawi, nitakuombea itaisha, nitakuombea itaisha.
mnaitanga kola.
Unatoka damu ambazo si za kawaida.
Sasa hiyo ni kola ya kiuchawi.
Mwisho wa mwezi, wewe mwanamke, zinatoka vitu kama nyama, ha? Damu mbaya mbaya, damu ambazo zina harufu nyingi, unajikuna, unakohoa, hata umeshindwa kutembea, huwezi tembea hapa na pale.
Unaona ndani kuna madawa.
Ni uchawi, ni urogi. Urogi uko kwa Biblia. Soma maandiko, kitabu cha Mika, kitabu cha Mika 5 mstari wa 12 inasema kwamba Mungu ataondoa uchawi kwa mikono ya watu, ataondoa uchawi kwa mikono ya watu, kwa mikono yangu, kwa mikono yako na kwa mikono ya wengine. Mungu ataondoa uchawi, atatupilia mbali uchawi. Soma kitabu cha Mika 5:12 utapata habari ya uchawi. Unaposoma kitabu cha Yeremia kinasemaje? Yeremia, nimekupa uwezo wa kung'oa na kusambaratisha kazi ya shetani, hila zote za shetani, mizimu yote ya shetani, mazingaumbo yote ya shetani. Basi sasa mimi ndiye Yeremia wa Mombasa, mimi ndiye Yeremia hapa, nabii Yeremia wa Biblia, si yule Yeremia unayemjua.
Sasa hii
Yeremia wa Biblia wa kung'oa na kusambaratisha kazi ya shetani.
karatasi.
Naomba usambaze hii clip, watu wajue kwamba tunabomoa, tunavunja, tunaharibu na tunaomba, tunachoma.
Sasa hii naona uchawi.
Maandiko yanasema kitabu cha Waibrania kwamba Mungu wetu ni moto ulao, nitachoma kwa jina la Yesu. Uchawi unayosema kwamba usipate kazi, uchawi unayosema kwamba usipate kazi, uchawi unayosema kwamba usioe, uchawi unaosema kwamba usioleke, uchawi unaosema kwamba usiendelee kimaisha, una magonjwa chungu mzima, ni pressure, ni asma, magonjwa ya asma, ninang'oa, ninasambaratisha, nachoma, ninavunja katika jina la Yesu Kristo.
Sasa guys, hii ndio uchawi inafunganga watu.
Mtu wa Mungu, angalia hizo mavideo ambazo ziko hapo katika profile hii ambayo nimekuwekea hapa. Mimi naitwa Nabii KEN JUNIOR ama Evangelist KEN JUNIOR. Kazi yangu ni kuombea watu, kubariki watu, kutakasa watu, na wanapona na wanafunguliwa na wanakuja kwa ibada kanisani. Fuatilia mimi utapona. Njoo tu utapona. Njoo tu Mungu atakuonekania. Nitateketeza uchawi wote, nitachoma uchawi wote. Maandiko imeniambia kwamba itatoka kwa mikono yetu na kwa maisha yetu. Angalia hapo tu. Mungu akubariki sana. Mtu wa Mungu, ukijipanga kunipigia simu, nitakufungua, nitakuombea. Neema itoshe.